Karibuni kwenye ofisi za ACT Vingunguti. Tumewaita kwa lengo la kuja kuwapokea wanachama wetu wapya ambao tarehe 22 walijiunga na chama chetu kwenye ofisi za chama Magomeni, lakini leo ndio siku ya kwanza wanawasili kwenye ofisi zetu za kata ya Vingunguti. Kwa hivyo mitaani kuna habari za hapa na pale, wananchi wanataka kufahamu kwa nini wamehama chama cha wananchi CUF na wameamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo kwa kifupi sana tunahitaji wananchi wapate ufafanuzi kwa nini wameamua kujiunga na chama hiki, chama chenye mbunge mmoja, wameacha chama chenye maruzuku mamilioni na kuja kwenye chama ambacho siasa zetu tunafanya za kujitolea, hatuna ruzuku, hatuna nini. Kwa hivyo kwa kwanza kuzungumza, ataanza kuzungumza aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani. Baada ya hapo atazungumza aliyekuwa na kaimu nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtakuja, mara baada ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuunga juhudi kwa kuwasaliti wananchi wa mtaa Mtakuja na kuamua kujiunga Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa kanuni za halmashauri, mjumbe mmoja kutoka miongoni mwa wajumbe wa serikali ya mtaa ndio anayekaimu. Sasa Hamisi Mwandala alikuwa ni kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakuja, naye atafuata na baadaye tunaweza tukapata mawili matatu kutoka kwa baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa ambao wamejiunga na chama chetu. Kwa hivyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani, karibu.
Mwisho hapa na mwenezi wa kata anaitwa Mohamed Mtutuma. Nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vingunguti Mtambani. Kimsingi kwanza tuwashukuru ndugu zetu wa ACT Wazalendo kwa kutupokea. Tuliomba maombi ya kujiunga na wanachama wa chama hicho. Tunashukuru sana kwa kutupokea. Lakini niwaambie tu wakazi wa Vingunguti Mtambani na Vingunguti kwa ujumla, tumeamua kujiunga na ACT Wazalendo baada ya kilichokuwa chama chetu cha awali, chama cha wananchi CUF, kupoteza mwelekeo wake. Na kama ilivyo mapambano haya yanahitaji ujasiri, yanahitaji uaminifu. Viongozi wetu wa chama wamekosa ujasiri huo, viongozi wetu wa chama wamekosa uhalisia huo ambao harakati za awali zilikuwa zinaendelea kupambana kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo na sisi kama binadamu, kama ambavyo Mungu ametusifia, tumeumbwa katika akili na ufahamu mkubwa, tumeona na baada ya kutafakari na kushauriana kwa kina, tujiunge na chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kwa sasa ndio tegemeo la watu wa Vingunguti na tegemeo la Watanzania kwa ujumla wake. Lakini pili, tumeamua kujiunga na ACT pia baada ya kuona wanaharakati wote, wapambanaji wote ambao tulikuwa nao mwaka 2014 wote wameshusha tanga na kupandisha tanga. Unaposema hutaki kuungana na wengi, manake wewe ni mchawi kwetu sisi Vingunguti. Tumeamua tuungane na wanaharakati makini, wanaharakati majasiri, wanaharakati ambao wanafahamu faida na hasara za harakati. Kwa hiyo na sisi tumeona tujiunge na ndugu zetu wa ACT Wazalendo. Lakini ni ukweli usiofichika katika kauli mbiu ile ya ACT Wazalendo kwenye kata yetu ya Vingunguti ya dhibiti njaa yako epuka usaliti. Sisi ambao tunaishusha tanga juzi na kupandisha tanga kwa 100% tumedhibiti njaa zetu na tumeepuka usaliti, na ndio maana tupo ACT Wazalendo, chama ambacho kina mbunge mmoja, kina ruzuku ndogo. Tungeweza kwenda CCM, hakuna asiyefahamu CCM pia wanataka kutusajili, lakini tumesema hapana, tutakwenda kupambana na masikini wenzetu, tutakwenda kupambana na mafukarai wenzetu, tutakwenda kupambana na wanaharakati wenzetu wanaofahamu harakati za mapambano za kudai haki kwa mara ya pili, uhuru wa kweli wa taifa hili kupitia chama chetu, chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo kwa sasa sisi ni wana ACT Wazalendo, tunawaomba watu wa Vingunguti na Tanzania kwa ujumla tuendelee kushirikiana kama ambavyo tulishirikiana awali kupitia chama cha wananchi CUF. Sasa harakati hizo tunazemeshea ACT Wazalendo ili tuweze kuendelea na mapambano ya kudai haki katika muhula huu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye ametupa pumzi mpaka tunafika hapa leo hii. Ndugu zangu, tulipotokea ni mbali sana. Mitihani mingi ambayo imetokea, maneno mengi ambayo imetokea, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kudhibiti njia zetu mpaka leo tumefikia hapa. Hakuna asiyefahamu katika kata hii ya Vingunguti kama Mohamed Mtutuma alikuwa akitafutwa na CCM, Hamisi Mwandala alikuwa akitafutwa na CCM, lakini kutokana tunajitambua na tumedhibiti njia zetu mpaka leo hii tumekuja tumeomba nafasi ACT Wazalendo wametuzungurusha sana, lakini kwa uwezo wa Mungu kufika tarehe 22 wametukubalia maombi yetu, tumeungana nao na Nasema tuwashukuru sana na tunaahidi hatutowaangusha. Nasema tena, tunawaahidi hatutowaangusha, na waahidi mazuri yajayo yanafurahisha. Asante sana.
Mbele yenu naitwa Hamza Ngayunga ambaye nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mtambani. Nimebahatika kuhudumu kwenye mtaa wa Mtambani kwa miaka takriban 5 kutokana na ridhaa ya wananchi kupitia chama cha CUF kipindi hicho. Lakini baada ya mgogoro uliotokea kwenye CUF na maamuzi ya mahakama, baadaye viongozi wa chama waliobaki walijipambanua kwamba CUF haiwezi kuwakomboa tena Watanzania. Kwa na sisi kwa nafasi ambayo tuliyokuwa nayo tukasema tuendelee kuwasimamia wananchi kwenye maeneo yetu mpaka muda wa kujiuzulu ulipofika, tukajiuzuru, lakini tukaomba kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na chama cha ACT Wazalendo kikakubali ombi letu la kujiunga. Tumejiunga, tunashukuru, na tumesema aluta continua, mapambano yanaendelea kuhakikisha maeneo yetu yanakomboka, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa sasa kwenye nchi yetu chama ambacho kina uwezo wa kupambana na CCM kinaonyesha wazi kabisa ni chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia yako maneno yanasema kwenye wengi ndio kwenye Mungu. Kwa hiyo na sisi tumeona kwenye ACT kuna wengi, hatuna sababu ya kutafuta eneo la kwenda kufanya siasa zaidi ya ACT Wazalendo. Tunawashukuru viongozi, tunawashukuru wanachama wa ACT Wazalendo kwa sapoti yenu na kwa kutupokea. Asanteni sana.
Nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mtambani kupitia chama cha wananchi CUF. Lakini baada ya kuona CUF haina mwelekeo, CUF imepoteza dira katika kata yetu ya Vingunguti, niliamua kwenda ACT kwenda kuomba wanachama. Ilipofika tarehe 22 wakanipokea. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kunipokea na nasema mapambano yataendelea na tutahakikisha ACT katika kata ya Vingunguti inachukua mitaa yote, haibakisha hata mtaa mmoja. Asante.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kwa kutujalia pumzi na uhai na kuweza kukusanyika leo, na pia niwashukuru viongozi wangu kwa kuweza kutupokea na kuweza kuingia katika chama kipya cha ACT Wazalendo. Tulikuwa chama cha CUF ambacho chama sasa hivi hakina mwelekeo wala dira. Kwa hiyo tumeamua kushusha tanga kupandisha tanga. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu niahidi ngoma itakavyopigwa ndivyo na sisi tutakapocheza. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi Maganza. Nilikuwa ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mtambani kupitia chama cha wananchi CUF. Nimeshusha tanga tarehe 22, nimejiunga na ACT Wazalendo. Mheshimiwa Bimani, mimi na machache tu kwa mwalimu wangu wa siasa, nimpongeze kwenye harakati za kisiasa katika kata ya Vingunguti. Nilikuwa mwanachama muda mrefu, lakini aliyenivutia kuingia na kwenye siasa ni Mohamed Mtutuma. Kwangu ndio mwalimu wangu wa siasa kwenye kata hii ya Vingunguti. Binafsi niseme Mohamed Mtutuma, mbegu alizozipanda kwa vijana wanaofanya siasa katika kata ya Vingunguti ni jambo kubwa sana, na mimi namshukuru kwa hilo. Nimuombe tu alipo yeye na mimi nitakuwepo huko huko nilipo, nitaheshimu maamuzi yake, nitaheshimu upeo wake wa kisiasa, mimi niko nyuma yake. Nikwambie tu Mheshimiwa Bimani kwamba mimi kwa sasa ni mjumbe wa kamati ya uongozi wa kata, na kuahidi katika ofisi hii kupitia chama hichi cha ACT Wazalendo kwenye kata hii ya Vingunguti tunachukua mitaa yote sita pasipokuwa na mashaka aina yoyote. Mimi nikupe tu salamu zetu za chama kwenye kata, beba na hilo jambo apelekee juu kupitia viongozi wetu wa kata na kupitia wagombea wetu ambao Mungu atakayetujalia tukienda kwenye kura za maoni tukipitisha, kata utakuwa na uhuru kama kule ambako tulipotoka. Asanteni kwa kusikia.
Ni mwenyekiti wa kamati ya itikadi na uenezi na mawasiliano na umma Taifa ACT Wazalendo. Nimejumuika na uongozi wa kata leo hapa baada ya kuwapokea siku ya tarehe 22 viongozi wa serikali za mitaa 38 kutoka CUF na viongozi 52 waliotoka Chama cha Mapinduzi, ikifanya jumla ama viongozi 90 ambao kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe aliwakabidhi kadi pale Magomeni kwa shangwe kabisa. Kwa hivyo leo hii nimehudhuria hapa kama mwenezi wa taifa. Kazi yangu kubwa ni kusimamia uenezi wa chama, na uenezi wa chama ni mojawapo kupata wanachama ndani ya nchi. Kwa hivyo nimekuja hapa kujumuika na wanachama wapya ambao walikuwa viongozi wa serikali za mitaa wa chama cha wananchi CUF ambao wameshusha tanga na wakapandisha tanga. Kwa hivyo nimekuja kujumuika nao hapa leo na kuwasikia maelezo yao kwa wana Vingunguti ambao wameyatoa kwa kina kabisa na yenye ufasaha kabisa kuwa wanaahidi mitaa 6 ya kata Vingunguti itakwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo. Napenda kutumia fursa hii kuambia Watanzania popote walipo, chama cha kukiamini, chama cha kukiunga mkono ni chama cha ACT Wazalendo. Wimbi kubwa la Watanzania hivi sasa mikoani, si kaskazini ya Tanzania, si kusini ya Tanzania, si magharibi ya Tanzania, si mashariki ya Tanzania, kwa mamia kwa mamia wanajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Matarajio yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa, mamlaka inahusika kusimamia chaguzi za serikali za mitaa TAMISEMI na vyombo vyake vya dola. Tunahitaji uchaguzi huru na wa haki wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tumemaliza uandikishaji, tumeziona tarakimu za ajabu ajabu, tumeona namna gani wananchi walivyovunjwa matumaini na Chama cha Mapinduzi kilichokosa mwelekeo, chama kikongwe kimechoka, hakina mawazo, chama kinachoburuta miguu, namna gani wananchi waliweza kurudi nyuma katika kujiandikisha. Lakini tukaona na juhudi zilizofanywa za ACT Wazalendo kuwahamasisha mijini na vijijini na mikoani, mawilayani, watu kuweza kujiandikisha. Kipindi hiki cha uhakiki, kipindi cha kujipanga na uchaguzi, tunahitaji uchaguzi huru na haki. Tunahitaji kwenye mitaa wale walioandikishwa halali ndio wapige kura, wale ambao hawahusiki basi wasiende kupiga kura. Tunahitaji uchaguzi huru na wa haki kuanzia ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa. Na tunaamini, hatupendi kusema mengi, ACT Wazalendo inafanya kazi zake kwa makini kabisa, zinafanya kazi zake kwa mujibu wa utaratibu wa sheria na katiba. Tumejipanga kuchukua mitaa, tumejipanga kuchukua vijiji, tumejipanga kuchukua vitongoji. Chonde chonde na waliopangwa kuchafua uchaguzi wa vijiji na mitaa, ACT Wazalendo italinda haki zake za kikatiba. Karibuni nyote, na wale niliowakabidhi kadi hapa leo, basi wote kwa jumla, ni kazi yetu iliyobaki hivi sasa ni kuhakikisha tunakwenda nyumba kwa nyumba wakati wa kuomba kura. Tunakwenda kuomba kura nyumba kwa nyumba, tunakwenda kuwaeleza watu nini madhumuni, nini tutakachofanya, na tunaamini tutajipanga katika muda huo uliopangwa na TAMISEMI wa kampeni wa siku 7. Tutatumia majukwaa vizuri sana hapa.
CCM watakivuna walichokipanda kwa miaka 4 kutuzuia tusizungumze na wananchi. Tutazungumza na wananchi, tutawaeleza kwa nini CCM haipaswi kupewa uongozi wa kuongoza tena katika nchi hii. Tutawaeleza namna gani umasikini uliokithiri, ajira zilizokuwa hazipo, elimu duni, afya mbovu ambayo iliyokuweko. Haya yote tutawaeleza kwa sababu yepi CCM imeshindwa, ACT Wazalendo itakayoweza kuyafanya. Tunatoa wito mamlaka zinazohusika zisimamie kile ambacho kinachopaswa kufanywa. Tunatoa wito kwa wasimamizi waliopitishwa kusimamia chaguzi hizi za serikali za mitaa wasiwe chanzo cha kuvuruga chaguzi hizi za wananchi. Maamuzi ya wananchi ni lazima yaheshimiwe. Hii ni nchi yetu. Tulipofanya mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 tuliamua na tukafanya marekebisho ya katiba kama Tanzania ni nchi inayoingia katika mfumo wa vyama vingi vyama vingi vya siasa nchini. Kwa hivyo kuwa mpinzani si haramu. Kuwa mpinzani si adui. Kuwa mpinzani no, si. Kuwa mpinzani ni kuchanganya fikra. Haichi tunataka tuende hivi, sisi tutakwenda vile mbele. Lakini tunaona watawala wa Chama cha Mapinduzi kwa hofu walizonazo wameweza kudhibiti vyama na kuvifanya ni maadui na kuweza kuvunja katiba na kuvunja sheria za nchi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria nambari 5 wa vyama vya siasa, vyama vya siasa vinahitaji kujitangaza, vyama vya siasa vinahitaji kupata wanachama. Kwa hivyo utapataje wanachama kama hujaeneza sera zako? Kwa hivyo unapozuia mikutano ya hadhara, unapozuia maandamano, unapozuia makongamano, unapozuia shughuli za kisiasa za vyama vya siasa, ni kuonyesha wewe wenye mamlaka ulopewa huna uwezo wa kuongoza kisawasawa kisiasa. Tunatoa wito mamlaka zinazohusika, vyombo vinavyohusika, tunataka kuona amani, utulivu unatimia katika chaguzi hizi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Huu ni uchaguzi wa wananchi. Wananchi wana haki yao ya kuamua nani auongoze katika ngazi hiyo. Kwa hivyo tunaambia wananchi, wakati ni sasa wa kukiunga mkono ACT Wazalendo, na mengi mtatusikia au mtawasikia viongozi wa ACT Wazalendo watakapoenea nchi nzima kueneza sera na kuomba kura na kuwapigania jinsi gani tuweze kushinda na kuibuka na ushindi. Mimi sina wasiwasi. ACT ni chama cha vijana na wanawake. Hongereni sana vijana, kuwa wengi katika viongozi wa ACT Wazalendo ni vijana, wengi ni kina mama wanawake. Kwa hivyo tunaamini nguvu hii ya vijana, nguvu iliyosahauliwa na Chama cha Mapinduzi, nguvu iliyotelekezwa, pahala penu, nyumbani kwenu ni kwenye ACT Wazalendo. Fanyeni kazi, tulete mabadiliko makubwa kuanzia kijiji, kuanzia mtaa. Kwa hivyo kata Vingunguti tuikabidhi ACT Wazalendo, tuone mabadiliko watakayoyaleta ACT Wazalendo. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
shusha tanga, safari, dhibiti njaa yako, dhibiti njaa yako, dhibiti njaa yako.
Pandisha tanga, iendelea. Epuka usaliti, epuka usaliti, epuka usaliti.
Tuonane kwenye kisanduku cha kura.
Naitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Nimeifahamu ICON takribani mwaka mmoja na imekuwa ina mchango mkubwa sana kwangu kwenye harakati zangu, na ilinisaidia sana wakati ninagombea udiwani uchaguzi mdogo huu uliopita wa mwezi wa 8 kata ya Kimara. Ingawa sikufikia hatua ya kupigiwa kura, lakini mwanzo mpaka mwisho nilikuwa pamoja na ICON. Naishukuru sana ICON na ninawakaribisha Watanzania wapenda maendeleo waje tumsapoti kijana mdogo Dani ambaye amejitoa kujiajiri kupitia online TV yake. Tuje tumsapoti kwa pamoja, tuongee naye, tumshauri, Tumjaze maarifa mengi zaidi ili aweze kufika mbali zaidi anapopataka.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.